Simolen, tumetokea kata ya Moita. Tunaenda kwa mkuu wa mkoa kwa tatizo tulilo nalo kubwa linalotuasibu kwa muda mrefu, tatizo la maji. Tukaona tuandamane wamama kwa sababu tunateseka kwa muda mrefu, kupeleka kilio chetu kwa mkuu wa mkoa, tukaombe msaada kwake, kwa sababu tunateseka, tunatembea kilomita 7 kufuata maji na kurudi kilomita 7, kwa hiyo jumla tunatembea kilomita 14 kwa siku. Na tuna shule pale, taasisi za sekondari, shule ya msingi, makanisa, wote tuna hali hiyo moja. Kuna saa watoto wanaacha masomo wanafuata maji jeshini. Tukaona ni vizuri tuandamane, tuende kwa mkuu wa mkoa tupeleke kilio chetu kama wananchi wa Tanzania, ambaye Mama Samia alishasema kwamba atawatua mama ndoo kichwani. Sisi mpaka leo hatujatua ndoo kichwani. Tunateseka vibaya sana. Tunaondoka saa 12, siku nyingine tunarudi saa 5 za usiku. Kwa mfano jana tulirudi saa 6 za usiku na bila maji. Tunafuata maji Oljoro, wilaya ya Arumeru.
Elezea ehe.
Wanaostahili kwamba tupate maji ni RUWASA. Kwa sababu kuna kipindi tulienda mpaka Dodoma, waziri wa Aweso akafika Moita, akatuahidi kwamba ifikapo tarehe, ilikuwa tarehe nafikiri tarehe 24 mwezi wa 3 tutakuwa tumepata maji. Mpaka leo hatujapata hayo maji. Na alikuja mwezi wa pili, mwezi wa 3 2021. Mpaka leo hatujapata yale maji. Tukasema bora tuende tena, kwa sababu sisi ni wahanga wa kweli kweli. Tukasema ni vizuri tuende tena, tupeleke kilio chetu tena kwa mkuu wa mkoa, ili tuwafikishe kilio chetu kwa Mama Samia kwamba wanawake wenzake tunateseka. Sasa hivi kuna hali mbaya kule kijijini kwetu. Hali ya dunia sasa hivi sio nzuri. Watu wanakamatwa, wanachinjwa. Sasa hivi tuna hofu kubwa kutembea hizo kilomita kwa sababu tunateseka. Tumetoka kata ya Moita, vijiji tofauti tofauti. Kuna Kilimatinde, kuna Kiloriti, kuna Lolera, kuna Naolarami.
Wilaya gani? Wilaya gani?
Ona vizuri, acha tuje huku. Hatujaelekea huko.
Bunge ana bunge kama anasaidia.
Hajatusaidia. Kwa kweli kwake hatujaenda kwa mbunge.
Kwa nani?
Tumeona acha tuje kwa mkuu wa mkoa kwa sababu imeshakuwa.
Majina yangu naitwa Paulina Miliari Molel. Tumekuja hapa kwa shida moja ya maji, tunateseka kwa muda mrefu sana. Mnavyotuona hapa tunabeba ndoo ya maji. Kwa sababu tunabeba kilomita 7, tunatembea kilomita 7 kufuata maji.
Shusha hiyo, geuza hiyo huko.
Unatoka saa 12 ya usiku, unarudi saa 6 ya usiku. Kwa sababu tunatafuta maji. Na unaweza ukaenda ukakosa hayo maji. Tunawasomesha watoto pale Moita, mtoto anakaa wiki nzima hajaenda shule kwa sababu nguo haijafuliwa. Na akienda wakati nguo,
Wanaume wako wapi? Kwa nini nyinyi ndio mko huku, wanaume wamekimbilia?
wamama ndio tunateseka. Wanaume hawateseki, wanasubiria wale. Wamama ndio tunateseka. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuchukua kilio chetu kuwaleta kwa mkuu wetu wa mkoa, kumpa taarifa hii ya shida ya maji.
Mimi nadhani inatosha.
Naitwa Teresia Loibelo Laisa na mimi ni mwanakijiji wa kijiji cha Moita Bwawani, na mimi ni mwathirika pia wa maji, kwa sababu kata yetu ya Moita imekuwa na shida kubwa ya maji. Tunateseka, tunaenda kilomita 6 kwenda kufata maji wilaya ya Arumeru, ambao tunaipata maji kutoka jeshini, na tunabeba ndoo kichwani, na ukilipia kwenye guta tunalipa shilingi 1000 kwa kila ndoo, na hatuna bwawa wala hatuna maji ya bomba. Ile bomba letu la Monalo halitoi maji. Kwa hiyo kwa sasa tunateseka, na wilaya yetu inajua kwamba sisi hatuna maji kwa muda mrefu, na kipindi kama hiki tuna watu wengine kama kijiji kidogo cha Kiloriti wanapata kidogo, lakini kuna kipindi ikifika inaisha. Wao pia kila mara na wao wanasema kwamba tunapeleka maombi kwenye halmashauri, tunapeleka wilayani, lakini hatuoni mafanikio. Kwa hiyo wao na wao tumewaacha hivyo hivyo, kwa sababu na wao hatuoni kwamba wanasaidika kule ama hawasaidiki. Ndio maana tumeamua sisi kuja kwa mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda ili tuongee naye, ili atupelekee taarifa yetu kwa mama yetu Samia.
Nilitaarifiwa na meneja wa kule kulikuwa na tatizo na wameshalifanyia kazi, na sasa hivi nadhani watu wake wako kule wanaendelea na walikuwa wamefungua maji, nadhani kwa masaa kama 4 maji yatakuwa yametoka.
Ndio.
Kuanzia saa 11 walikuwa wanashughulikia kwamba maji yameelekezwa huko. Mimi sio miaka 10 bwana, maji si yanatoka, ila sema problem kubwa ni ya uendeshaji wa mradi ule, kwa sababu wanachombo kule, wananchi hawalipii, shule ndio inalipia, unaona eh? Kwa hiyo kuna migongano katika namna ya usimamizi wa mradi ule kwa vyombo vya watumia maji kule, lakini imetokea tatizo, naona kwamba walikuwa wameshawashughulikia kwenye hilo tatizo. Ya, na hiyo ameniambia meneja wao, japo meneja alikuwa yuko hospitali KCMC, meneja yuko hospitali KCMC, lakini wao wanachozungumzia kubwa ni kwamba wana bwawa, lile bwawa lilijaa tope lile la pale Moita muda mrefu sasa, lile bwawa halina maji. Na kuna ule mradi mkubwa, unakumbuka ule mradi ambao wakati fulani ulikuwa tulienda na waziri pale, ambao ulitekelezwa vibaya na mkandarasi, sijui alikuwa amewekwa enzi hizo, unaona na halmashauri, na mpaka ule mradi ule mkandarasi akaondolewa pale, ule mradi ukawa unakarabatiwa, japo ulikuwa na hali ambayo sio, unaona eh? Kwa sasa ule mradi ulikuwa unafanya kazi mpaka Moita, ukipita Moita Kiloriti wapi huko maji yanapatikana, lakini ulipiaji unafanyika na shule zaidi, sio wananchi. Lakini na kile chombo na chenyewe bado hakijakaa sawa, chombo cha watumia maji katika maeneo yale. Kwa kimsingi huduma ipo, lakini ni ya uendeshaji zaidi, na kulitokea breakdown. Hiyo breakdown watu wa wilaya wameshaifanyia kazi na maji yamefunguliwa yanaelekea huko. Nadhani leo watapata maji mpaka.